Kuna muda maisha huwa yanawaka kama hivyo hapo hivyo, kama unavyoyaona hivyo nini yanawaka. Sasa yanavyowaka hivyo yanakuwaga na wewe mwenyewe umeshakubali kwamba mimi bwana sasa hivi life langu limekaa fresh nini. Ndio maana unaona tu yakishawaka kuna neno pale lipo karibu ni kubali. Sasa baada ya kubali unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendaga? Kitu ambacho kinaenda sasa, unajikuta upo katika mapenzi na hayo mapenzi ndio huwa yanakuwa kila kitu. Kama unavyoyaona hivyo hapo hivyo. Si unajua zile? Hayo ndio mapenzi na hapo yanaitwa kujikubali na kule ndo mwanga umeanza kuwaka. Kwa hiyo ukishapata mwanga tu, unakuja kukubali kwamba mimi tayari nimeshakaa katika hii situation, lakini yanakuja mapenzi ambayo wewe utakuja utaamini ndio kila kitu katika upande wako, na ukifuatilia ni kweli katika maisha mapenzi ndio kila kitu, mapenzi ndio yanaendesha dunia, mapenzi ndio yana control everything katika maisha ya sasa hivi. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa usiuchezee moyo wa mtu. Sasa unajikuta wewe umependa by the way nini, lakini kuna mtu anakuja anauchezea moyo wako, sawa? Anauchezea moyo wako, na ulishamuonyesha kila kitu na ulishakuwa na mwangaza, na kama unavyoona hapo usiuchezee moyo wa mtu, sawa? Wewe unajikuta tayari ulishapenda nini, ukamuweka kweli kila kitu, na uliwekeza muda wako baada ya nyota yako kung'aa nini na ukapata hela nini, lakini sasa huyu mtu anakuja kuchezea moyo wako, sawa? Unakuja kuyajutia maisha na unakuja kujikuta unadondokea katika dimbwi moja hivi, na unakuwa unajikubali tu kwamba ngoja tu ni shine, kama unavyoona hapo tuna shine nini, mtu unajikuta tu ngoja tu ni shine alafu niwepo tu Mnyamwezi ambaye nita ball kila kitu katika maisha yangu na hakuna kitu kitakuja inisumbua. Lakini mwisho wa siku ndo tunakuja tunajikuta tupo kama Wanyamwezi nini, si unajua zile ngo tofauti tofauti tunakamatia bwana big shout. Sasa unajua nini? Wanyamwezi bwana mwisho wa siku wana move on kwa kila kitu, afu wanakuja kutafuta hizi hapa hizi. Wanatafuta nini? Wanatafuta hela. Bwana big shout out sana kwako ukiwa kama mtoto wa 2000, hata kama ukiwa mtoto wa 1100 kitu huko. Si hatuwatengi wala nini, sema mwisho wa siku inabidi tutafute hela wanangu. Hela ndio kila kitu. Haya mapenzi haya bwana atakuja atatuumiza. Sijui unanielewa hapa, tutafute hela, tumeambiwa kabisa hapa tafuta hela. Sijui unanielewa hapo. Move on kila kitu. Yaani mapenzi achana nayo, sijui kujifanya unapenda penda achana nayo. Mwisho wa siku hizi kubwa za mwisho hizi, tafuta hela tuzifanyie kazi ili mradi mwisho wa siku tuje kuishi vizuri nini, tunajua tuna watoto nini tu, yaani hivyo bwana. By the way, big shout out sana kwako, so kuni subscribe hapo chini, kuni like na kuni comment, kila kitu kiwepo good kabisa.